Kwa ujumla kumekuwa na mwitikio ambao hauridhishi kwa vijana kujiunga na vyama vya ushirika kama ambavyo tumejionea hapa SMN SACCOS, kuna mwitikio mdogo sana wa vijana kuweza kujiunga na vyama. Na tunajua kwamba vijana ndio nguvu ya kesho. Kwa hiyo wasipopata sehemu ambayo watajipatia mitaji yao kwa ajili ya kufanya biashara na mambo mengine, itakuwa ngumu taifa kuweza kunufaika na nguvu ya vijana. Kwa hiyo natoa wito huu kuweza kuwahamasisha vijana wajiunge na vyama vya ushirika kwa kuanzia na SMN ili waweze kupata sehemu ambayo wanaweza kupata mikopo yao kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kama nyie hapa ambao shughuli mnayoifanya, mkijiunga na SACCOS basi mnaweza mkapata mitaji ya kununua kamera nzuri na mambo mengine. Hali ya vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam ni nzuri. Ni nzuri kwa kweli, inaridhisha, lakini pia kuna vyama vya ushirika ambavyo vinasuasua. Aidha kutokana na wakati wanaanzisha hawakuweka malengo yao ya kuanzishwa kwa hivyo vyama vizuri. Kwa hiyo napenda niseme kwamba vyama vya ushirika mwenendo wao ni mzuri. Kuna vyama vya ushirika ambavyo vinakuwa kwa haraka sana, ikiwemo SMN SACCOS inakuwa kwa haraka kubwa sana. Tunahuisha takwimu zetu ili tuweze kuangalia vyama vya ushirika ambavyo havifanyi vizuri na vile ambavyo vimenisinzia ili tuweze kuviondoa kwenye daftari la serikali na tuweze kuvifuta. Lakini pia vile vyama ambavyo tunaona kwamba vinaweza kufanya vizuri tunavihamasisha, tunahamasisha ili vyama viweze kufufuka. Na kuna baadhi ya vyama ambavyo vimeendelea kufanya kazi, vilikuwa sinzia, tumeweza kuhamasisha na vinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo serikali tutakapowasilisha majina kwa mrajisi wa vyama vya ushirika ya vyama ambavyo vinatarajia kufutwa, nadhani mtaona kwenye magazeti ya serikali.
Naitwa Joseph Talaka Gambi, ni mwenyekiti wa SMN SACCOS. Ndugu mwandishi wa habari, umeniuliza swali kwamba hali ya SACCOS ikoje. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, hali ya SACCOS ni nzuri na pia tunaendelea vizuri, manake SACCOS yetu imeanza 2020. Kwa hiyo mpaka sasa tuna wanachama 225. Mipango ya baadaye, kwanza niseme tu kwamba SMN SACCOS ili kuboresha manake chama chetu pamoja na wanachama, tulikuwa tunatoza riba 2%, lakini mwakani mipango iliyopo baada ya kuona kwamba tunaenda vizuri, mipango ni kwamba mwaka kesho itakuwa ni 1.5 kwa mwezi, ambapo kwa miezi 12 per annum itakuwa ni 18%, ndugu mwandishi. Kwa hiyo nafikiri Mungu akitujalia mwaka kesho mipango iko hivyo. Kwanza nataka niseme hivi kwamba neno niwaambie wana SMN SACCOS kwamba wawekeze kwa sababu SMN SACCOS ni sehemu sahihi na ina watu makini na ina wasimamizi wa makini, ina wajumbe wa bodi makini. Kwa hiyo wasiogope kuwekeza hela zao huku.
Hali ya mikopo kwanza iko vizuri kwa sababu bado tuna uhitaji, kwa sababu watu wengi ni wafanyabiashara. Kweli asilimia kubwa sana ni wafanyabiashara. Kwa hiyo muda mwingi wanakopa, kwa kweli wanakopa na wanarejesha vizuri.
Kuna hii shida ya mikopo chechefu kwenu ile?
Kwa kweli kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka hivi leo mpaka tarehe 30 hatujapata mikopo chechefu. Ndio. Mikopo mpaka sasa hivi tumetoa mikopo ya watu wasiopungua ni zaidi ya 45. Zaidi ya 45.
Naitwa Amieli Jonas Mwalingo, ni mojawapo wa chama hiki cha kwetu SMN. Kwanza kabisa nakaribisha wamama wote wajiunge kwenye chama chetu ili waweze kupata unafuu wa kujiendeza katika maisha yao. Mfano wa mama ntilie, kwa sababu kuna mikopo ambayo inaanzia kama 500,000, 200,000 ambayo anaweza kujikwamua kwa uchumi kama mama.
Kwa serikali inakutazama unawaambia nini?
Kwa serikali nasema waendelee kuhamasisha baadhi ya maeneo ambayo hayana SACCOS hata huko vijijini, ili wajiunge kwenye vikundi waweze kujikwamua. Amen.